Tarde, boa noite, tudo bem, meus alunos? E agora vamos continuar com verbos modais. Tunaendelea mbele na darasa letu tena la Kireno katika hali hiyo hiyo ya present, lakini sasa tunatumia verbo modais. Verbo modais naweza kusema verbo saidizi. Mfano pale tunachambua verbo moja moja, tunakwenda, nakula, tunacheza, ile ni verbo moja moja. Sasa verbo saidizi yani jalie to want, kutaka. Umefahamiana? To want, kutaka. Alafu kuna poder, kuweza, au to be able, au ter. Verb ziko nyingi verb saidizi, lakini hapa tutachukua kama kuu tatu ambazo unaweza kusema nataka kwenda. Kwa hizi verb katika regra tunasema kama ni rules ama mfumo wake, unachukua vijina na verb modais in present, halafu unatia infinitive na maneno mengine unataka kuzungumza mbele. Lakini katika formula yetu inakuja vijina ambayo tayari eu, mfano tu, eles, elas, hivi ni vijina. Lakini ukija na verb unaichambua hali ya present, ile verb modais, mfano querer, quero, alafu na plus na verb infinitive, yani ambayo verb ilikuwa haijachambuliwa mpaka hapa mfumo ya mbele natia nakshi mbele huko tutaona. Kwa mfano verb saidizi querer, to want. Querer unaichambua katika present yote, eu quero, tu queres, ele quer, nós queremos, vós quereis, eles querem. Kwa hiyo una plus na verb mbele ile kwa infinitive ambayo haijachambuliwa, ukisema nataka kula, kwa hiyo unasema eu quero comer, eu quero comer, au eu quero almoçar. Kwa hiyo hizi verb za mwisho inakuwa unatia nzima, unachambua mwanzo. Nadhania wengine wanasoma lugha tofauti wanafahamu. Hata Kiingereza vile vile kuchambua verb ya kwanza, ya pili natia nzima katika mfumo hii verb za usaidizi. Haya, kwa hiyo mfano eu quero comer, tu queres ir, unataka kwenda. Ile ir imetia kama kule kawaida. Ele, ela quer chegar, anataka kufika, kuwasili. Nós queremos comprar, nós queremos comprar o pão, nataka kununua mkate. Kwa hiyo nakuja katika msingi zile bla bla za mwisho, nakshi za kumalizia ni katika hui regra. Regra yetu tunachukua kijina verbo querer in present na plus na verbo infinitive. Hapa ndo mfumo au tunasema regra yenyewe. Kwa hiyo kule za mwisho za kumalizia pia unaweza kumalizia. Tumefahamiana? Kwa hiyo eu quero comprar, nataka kununua uma bicicleta nova, nataka kununua baskeli mpya. Eu quero comprar uma bicicleta nova, nataka kununua baskeli mpya. Tu queres mergulhar com golfinhos. Tu queres mergulhar com golfinhos, unataka kuogelea na dolphins. Ele, ela quer pagar as entradas, anataka kulipa viingilio. Ele quer pagar, mfumo wetu. Entradas ndizo bla bla za mwisho. Nós queremos subir, nós queremos subir, tunataka kupanda au tujalie ngazi, escalas. Vós quereis escrever, unataka kuandika, mnataka kuandika. Na eles, elas querem partir, wanataka kuondoka. Eles querem partir agora, wanataka kuondoka. Au eles querem partir agorinha, wanataka kuondoka right now, sasa hivi yani. Kwa hiyo hii unachukua verb yetu kama kawaida, una plus na verb infinitive. Hii ni unaita verbo modais, kwamba zile verb saidizi unachukua moja una conjugate present, ya pili na tia nzima, lakini sio verb zote ambazo zinaenda kama saidizi, zipo nyingi, lakini zile kuu kama hizo hapo. Kwa hiyo ndo ngarejea tena katika present, jitahidi sana verb uchambue in present, kila verb ijue katika present, ikiwa regular ikiwa irregular.
Baadaye unatumia na hizi verb saidizi ndio unaunda sakali yako, yani kwamba unaweza kutumia kwa aina zote, kwa verb saidizi, kwa verb moja moja, ikiwa regular, ikiwa irregular. Hapo ndio unakuwa mzuri wa lugha. Usio ukaonekana tunazungumza, lakini ule uzuri wa lugha ni jitihada. Andika, ichambue verb, sikiliza, angalia, lakini ili uwe mzuri lazima ufanye kitu hicho hapo. Querer, eu quero. Mfano poder, kuweza ama to can tuseme. Kwa eu mtu wa mwanzo ushachambua hizi verb, unachambua ile poder in present ni verb saidizi. Eu posso, tu podes, ele pode, nós podemos, vós podeis, eles podem. Ama kwa Kireno Brazil unaweza kusema eu posso, você, ele, ela pode, nós podemos, vocês, eles, elas podem. Kwa hiyo unachambua present alafu na plus na verb infinitive. Eu posso passar, naweza kupita. Eu posso passar, naweza kupita. Tayari ushachambua verb saidizi, umetia na infinitive yako tayari. Kwa hiyo vocês querem, vocês podem escutar, mnaweza kusikiliza. Vocês podem escutar, mnaweza kusikiliza. Kwa hiyo hatutaenda labda katika mifano hapa, hatutaenda pengine kwa mtiririko, unaweza kuchukua mtu yoyote tu yule ukamfanyia mfano. Kwa hiyo ele pode entrar, anaweza kuingia. Ele pode entrar, anaweza kuingia. Kwa hiyo unachambua verb yako saidizi, unatia na verb entrar, tujalie infinitive. Kwa hiyo okay, ele pode entrar. Nós podemos cozinhar, tunaweza kupika a nossa comida, chakula chetu. Nós podemos cozinhar a nossa comida, tunaweza kupika chakula chetu. Kwa hiyo tunakuja pale pale, hizi verb saidizi ni muhimu sana nazo. Kwa hiyo ukishachambua verb ya kwanza, ya pili unatia nzima. Kwa hiyo zile bla bla za mbele inakuwa zinakuja, ama ukisoma kitu kama tulivyosoma vitu ukijua kitu kimilikishi changu, mfano eu quero vender a minha bicicleta. Tushasoma changu kimilikishi, kwa hiyo unacheki pale, unachukua yani unaanza kuzunguka zile ambazo vitu tunavisoma unavichanganya. Eu quero vender a minha bicicleta, nataka kuuza baskeli yangu. Au nós queremos vender as nossas bicicletas, hali ya wingi, tunataka kuziuza baskeli zetu. Au eu quero dormir na sua casa, nataka kulala katika nyumba yako au nyumbani kwako. Kwa hiyo unaanza kuzifanya kutwanga verbu zako, vimilikishi, vionyeshi, mafahamu. Eu quero falar com aquela menina. Eu quero falar com aquela menina, nataka kuzungumza na msichana yule pale. Kwa hiyo ile eu quero falar, mpaka hapa mfumo wetu ule wa regra. Aquela yule kule, menina au aquelas meninas. Kwa hiyo hali ya umoja, hali ya wingi, kionyeshi cha hapa, cha kule au cha hapo, zote unaweza kuchanganya, ndio unaanza kutia gia na kusonga mbele. Kwa hiyo tujitahidi sana kuchambua verb in present, regular, irregular, verb na saidizi. Tumefahamiana mpaka hapo? Hizi ni verb mbili za saidizi kwa naweza kusema. Kuna precisar, eh? Eu preciso falar contigo, na yani nahitaji kuzungumza na wewe. Hii tunaiweka mbele kwanza, pembeni kwanza. Hizi mbili tufahamiane. Kuna querer na poder ambazo hizi ni verb saidizi. Unachukua mfumo wako kijina regra, kijina mimi, wewe, yeye, sisi, wao. Alafu verb yako present, nataka, unataka, nataka, tunataka, wanataka. Na verb infinitive kama kula, kucheza, kunywa, kupiga, kusikiliza. Hizi ni infinitive ambayo haujaichambua unaitia pale. Nadhani tumefahamiana mpaka hapo. Kwa hiyo nyingine nitaziainisha au tutasonga darasa lingine dogo tu mbele, lakini hapa nimekusudia kusomesha verbo modais, mfano verb saidizi na verb infinitive, unaunganisha mbele yake, unaanza kuzungumza. Usisahau na ulichokisoma nyuma unakiunganisha kama hapo, kama kioneshi Cha hali ya umoja kiko hapa, kike, kiume, vingi. Obrigado para tudo. Asante.